Jana Diamond amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufanya kitu ambacho watu wengi hawakutarajia. Aliposti picha ambayo inawaonyesha maex wake wote ambao kashatembea nao na wengine kashazaa nao, kasoro tu Wema Isaac Sepetu, au sio? Alimposti Zari, akamposti Hamisa, akamposti Tanasha, vile vile akamposti Wema Isaac Sepetu na akaandika pale ujumbe mrefu kweli ambao ni kama vile shukrani zake kwao, au sio? Kwa sababu kila mmoja ameplay part yake kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz ndo huyu ambaye tunamuona leo. Sasa kikubwa zaidi ambacho kinaongelewa kwenye mitandao sasa hivi ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuposti ujumbe ambao ulikuwa ni wa Kifaransa, lakini tulitranslate na ikaja maana kamili ya kitu ambacho alikuwa anakimaanisha Tanasha. Tulimwona Wema Isaac Sepetu yeye alijibu on the spot kwamba Diamond Platnumz ana special place katika moyo wake, au sio? Na akasema kwamba Diamond anajua hilo, manake Diamond ana nafasi ya pekee kwenye moyo wa Wema Sepetu, na tunajua kabisa kwamba Wema anampenda sana Diamond, au sio? Ya, kuna migongano za hapa na pale tu zilizotokea zikaachanisha ili penzi, lakini ni watu ambao walikuwa wanaonekana wanapendana sana. Na sasa Zarina Hassan pia hakuweza kujibu naye chochote kile. By the way, yuko Uganda kule kwa baba yake, ameenda kule kumsalimia na nini, si unajua. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba amekimbia corona. Vitu ni vingi sana. Kikubwa ni kwamba Tanasha Donna Oketch tuliona aliposti jumbe mbili. Aliposti ujumbe wa kwanza ambao tuweze kukudondoshea, yani baada kama ya dakika 5 tu akawa ameposti naye kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba mko wapi warembo, mko wapi maqueen ambao mko single, au sio? Nahisi mpo tayari kupokea huu wimbo. Kuna ngoma ambayo nahisi anawaandaa mashabiki zake kwamba soon ataenda kuachia. Sasa ndo ujumbe ambao aliweza kuposti na sisi tukaweza kukuletea kwamba bwana Tanasha baada ya kuona kwamba kapostiwa na Diamond, kitu ambacho amekifanya ni hiki. Anasema kwamba yeye yupo single na inavyoonekana ni kwamba hana time tena na Diamond, au sio? Tukaja baada ya dakika 10 tukamwona tena Tanasha Donna Oketch kaposti tena ujumbe mwingine ambao huu ujumbe sasa ulikuwa ni wa Kifaransa. Binafsi nilikuwa kwanza mpole kwa sababu sijui maana, hata maana yani lugha ile ya Kifaransa sijui. Kwa kitu ambacho alikuwa amekiandika pale sikujua kabisa nini ambacho kimemaanisha. Sasa kitu ambacho nimekifanya nika translate pale, ikaja maana kamili lakini kwa lugha ya Kiingereza, au sio? Nitaenda kukusomea kwa Kiswahili. Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti ni picha ambayo inamuonesha yuko beach by the way, kama tunavyojua kwamba sasa hivi anaonekana ni mwanamke ambaye ana furaha sana, na sasa hivi yuko Mombasa kule kwenye beach moja ambayo inaitwa Swahili Beach. Ameenda kule akiwa yeye na rafiki zake. Pia waga kila siku anatujuza kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story anaposti video nyingi sana. Sawa eh? Sasa baada ya kuposti hii picha, kitu ambacho alikiambatanisha pale Donna Oketch yeye aliandika kwamba hata chumvi hufanana na sukari, hata chumvi hufanana na sukari. Ndo hivyo tu kitu ambacho alikimaanisha. Yaani tulivyo translate kutoka katika lugha ya Kifaransa ikaja kwa Kiingereza, ni kwamba kitu ambacho alikimaanisha anasema hata chumvi hufanana na sukari. Kwa hiyo kitu ambacho sasa watu wengi wakasema kwamba kwa nini Tanasha Donna ameamua kufanya hivi? Yaani why? Nani ambaye anafanana na sukari lakini yeye ni chumvi? Watu wengi wakasema kwamba inawezekana ni kama vile malalamishi kwa Diamond kwamba kipindi yupo mbali au kipindi hajawa naye katika mahusiano alikuwa anamuona ni mtu fulani hivi ambaye ana upendo wa dhati, au sio? Mtu fulani hivi ambaye katulia, mtu fulani hivi ambaye hawezi kumuumiza wala hawezi kumtenda, lakini kumbe ilikuwa sio. Ndo tofasili haraka haraka, au sio? Kutokana na hili sakata ambalo lipo baina ya Tanasha pamoja na Diamond. Wengi wanaonekana design kama bado hawajapata majibu kamili, lakini kwa vitendo ambavyo anavifanya Tanasha anaonekana kulalamika sana kwamba ametendwa na nini, ameumizwa, na sasa hivi anajaribu kidogo kwenda katika maeneo tofauti tofauti ambayo ni ya burudani ya starehe, au sio? Ya akiwa yeye na marafiki zake ili aweze kuenjoy angalau kupoteza stress. Na kweli kwa namna moja au nyingine kuna watu ambao wanasema kwamba ukifanya vile unakuta stress zinapungua, au sio? Ya, stress zinapungua. Sasa kila siku anakuwa analalamika. Sasa baada ya kuona jana kwamba Diamond anashukuru, anatoa shukrani zake pale za dhati, kawa mpole, au sio? Anasema kwamba nyie ndo wanawake ambao mmenifanya mimi kuitwa Diamond, mmenifanya mimi niwe Diamond ambaye naonekana leo. Tanasha Donna Oketch akasema kwamba najifanya mwema mbele za watu, au sio?
Kumbe ndani ni mnyama. Labda Tanasha Donna Oketch pia anamaanisha kwamba wengi wanakuona hivyo wanafikiria labda ni mtu fulani, lakini kumbe sio. Ndio maana Tanasha Donna anasema hata chumvi hufanana na sukari. Unajua kuna zile sukari zile nyeupe zile, au sio? Kwa hiyo ukiziona unaweza ukasema chumvi, au unaweza ukasema yani unaweza ukaona chumvi ukasema hii ni sukari, kumbe sio, au sio? Tanasha Donna Oketch ndio ujumbe ambao aliuposti. Sasa baada ya kufanya vile, comment za watu ni nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine kila mmoja amefunguka lake baada ya kupata maana kamili sasa ya huu ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti. Kuna kwanza huyu hapa anasema kwamba dada, kaa utulie, umepostiwa, shukuru Mungu, au sio? Kwamba ashukuru Mungu kwamba kapostiwa. Unajua wengi waliona kwamba ni kitendo cha ajabu sana na wengi hawakutarajia kumuona Zari kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond, kumuona Hamisa Mobetto tena kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond. So, unajua tena Hamisa Mobetto kila siku waga anajaribu kumkwepa sana Diamond, na inavyoonekana ni kwamba hataki tena mahusiano na Diamond. Kuna interview ambayo alishawahi kufanya Classic FM na mimi niweza kukudondoshea kitu ambacho alikisema. Alitamka maneno matatu kwa msisitizo. Anasema kwamba staki, lakini pia hawezi, na anasema kwamba haitokaa itokee yeye tena kuwa na Diamond, au sio? Ni maneno fulani hivi ambayo yalikuwa makali sana, yani hatarajii kuwa tena na Diamond, kwamba Diamond hataki kukaa chini na kuseto mambo yao, watulie, wale mtoto wao. Yani Diamond yeye anaonekana kabisa kwamba hayupo huko, au sio? Kwa hiyo Hamisa Mobetto anasema kwamba hawezi kukaa na mtu kama yule. Kwa hiyo kuanzia pale watu wakawa wamefumbua macho bwana kwamba kumbe Hamisa Mobetto hamtaki Diamond, hata zile skendo za kwamba anatoka naye kimapenzi na nini, kumbe zilikuwa ni za uongo. Kwa hiyo wengi hawakutarajia kumuona Hamisa Mobetto kwenye page ya Instagram ya Diamond. Vile vile wengi hawakutarajia kumuona mwanadada mrembo Zarina Hassan. Wengi hawakutarajia kumuona Wema Isaac Sepetu kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond. Queen Darleen aliweza kufanya interview na akaweza kusema kwamba binafsi pala baada ya kuona kaka yake kaposti mawifi yake wote ambao washawahi kuwa nao katika mahusiano, kitu ambacho alikisema kwamba alifurahi tu kwa sababu ni watu ambao anajua mchango wao, au sio? Lakini pia Queen Darleen anasema kwamba alifurahi kwa sababu amrespect wanawake wote ambao kashatembea nao na kumzalia pia, au sio? Queen Darleen pia aliulizwa swali la kizushi bwana kwamba wewe tukikupa tuzo wapatie mtu, yani umpatie mtu mmoja kutoka kwenye wale wanawake ambao Diamond kashatembea nao, hawa ambao amewaposti na kuwashukuru, au sio? Wewe unaweza ukampa nani hiyo tuzo kwamba kuwa mwanamke ambaye ni bora kuliko wengine wote? Queen Darleen akasema kwamba masikio yake kidogo aga yasikii. Kwa ni kitu ambacho mwenyewe aliona kwamba hapa nimpe nani sasa, kwa sababu nikimpa huyu ataona wivu huyu, nikimpa huyu nitajijengea uadui kwa huyu, au sio? Mambo ni mengi sana. Drop comment yako hapo chini kuhusiana na ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch jana aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, na itakuwa imesound mzuka. Chao.